Sikika, akasikia yeye mwenyewe Yesu Kristo, mtoto wa Baba wa mbinguni, akiuonyesha ufalme wake kwamba hajaja kwenye ufalme wa dunia, na yeye ndiye top na kuwa ametoka kwa muumbaji. Akalichukua sikio la yule bwana, akaliumba saa ile ile, akaliwekeza likanasa, likarudia mahali pake kama ilivyokuwa kawaida alivyokuwa. Wengine walijivuta kando, wakaona sasa, nasema sikia Petro, wauao kwa upanga watakufa kwa upanga, rudisha upanga wako kwenye hala yake. Akasema tusipigane. Sasa huyu anaongea nini tena? Petro akatoka amesinyaa kwa kuwa amekemewa asiwapembete masikio wale jamaa. Akasema Yesu, sikia, ndio maana niliwaambia juzi ya kwamba mimi sijaja nipiganie ufalme huu, na mimi sio mtawala wa hii dunia. Akasema kama ni hivyo basi haina maana kumfuata huyu mtu. Tulitegemea michuzi mingi, tulitegemea mishahara minono, na kwa kweli pochi yake haikukauka. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha ufalme huu sasa. Hata siku ananikuta mimi na zagazaga, akanitokea akasema ningelifanya kazi hii mimi mwenyewe Ulambale, unasikia? Lakini kwa kuwa sasa sipo katika mwili, ninataka nikuingie wewe, uwage unanibeba kokote ninakotaka kwenda. Mazingira utakayokutana nayo nimeshayaandaa mimi. Kwa hiyo nikafurahi kwa kuwa nalikuwa kama punda mwitu, mpaka sasa Yesu amenifanya niwe punda wa kubeba mizigo yake. Fika masiata. Sema amen. Nisikie niwaambie, si mimi ninayeishi ndani, ila Kristo ndani yangu. Na ninatangaza sasa ufalme wa mbinguni umeshawaajilia. Ndiyo maana nataka hapa ulipo usiwage na shaka, mwenye kila tabu yupo Creator, muumbaji anayeumba. Najua hapo umeshaumia, lolote lile ambalo limekusibu, Yesu anakwenda kukutendea isivyo kawaida. Pokea nguvu iliyoshuka toka mbinguni. Kama unasumbuliwa, una magonjwa ya mashaka, sihitaji mwaka huu uishe bado una magonjwa ambayo hata India huwezi kuyapeleka, maana huna hata cha kupelekea. Hata madaktari wamekuchoka.